Kama Cake City, kwani Cake City inajulikana kwa nini?
So ni hiyo.
Cake City haijulikani sana ati juu they are making a very good cake than compared to other people.
Yeah, cake zao si ati ni nzuri sana.
Okay, they might be good.
Like si sana. Ni keki tu, ni keki tu, ni keki.
Hatuchomi brand yao. Their cakes might be delicious, might be sumptuous.
Okay. Yeah, but nishaiona kwa ploti, like, unapatanga wasee kwa ploti after wamekula pizza. Si ati hizo packaging hawaweki kwa nini, kwa dust.
Haiko
Wanaiweka hapo juu. Lazima neighbor aone nimekula pizza weekend. Hawekangi Ah.
kama zingine like okay, unakula kapizza kako unamaliza, then uko na dustbin.
Mhm.
Yes, si ati iko full.
Yeah. Si ati iko full.
Na si ati ukiweka hii nini itajaza. But okay, this packaging is so delicious for it to go.
Si. Bas.
It's so delicate. Ama
So, na baadhi hiyo kitu wanaifanyanga intentionally.
How are you, good people? So we come back here with another episode of GT20 Extended. Today, I'm Gideon and we have Joe.
Yes, back at this is GT20 Extended episode 7.
Oh yes, and sometimes kila time tukienda for that one week, there are so many things that happen and we keep in good touch na Kim, Joe Mitanga Joe, na we talk a lot.
Yeah.
When you look at how the country is going, sometimes inakaanga ni kama our country's conditions to be like that. For instance, how many things in your house, how many things in where you live do you think that you keep and they do not make sense to you and you feel like, oh, okay, I cannot throw this one away?
Okay, like for me, for example, niko na nishainunua stand ya kuwekelea simu.
Okay.
Then ako ka box ka kuwekelea simu, nikakaona venye kanakaa vizuri. Kalikuwa kako so aesthetic, like wamekaunda.
Wamekaunda kanakaa tu attractive, hata kako fit kuliko hiyo stand.
Sana I'm like nitupe hii kitu inakaa vizuri hivi. Sasa nimeiweka tu hapo kwa drawer, hata sijaweka kwa meza.
Umeweka vizuri. You have kept it very well.
Then kuna ingine unaona unatumia kalamu. Kalamu umenunua mpya.
Okay.
Unaitumia tu vizuri inaisha ink kabisa, then inaisha kabisa. Then unaiona, hey, kalamu inakaa mpya bana, tu ni ink tu haina. So
But then, I remember, nakumbuka tukiwa when we were in primary school, tulikuwa tunatumia hizi kalamu za Bic.
Za Bic ya blue.
Hii Bic ya blue.
Mm.
Then cover yake ilikuwa, kulikuwa na zile clear before yenye ilikuja ikawekwa some color blue kidogo tu kwa hiyo cover yake.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa na hizo clear. So hiyo Bic you had, ulikuwa na chance ya kutumia hadi ishe kabisa. So ulikuwa unashindana nani atatumia hadi, yani unatumia hata si kuisha, unafaa kuitumia when you are writing with it.
Hadi ishe kabisa. Aha. Aha.
Au kanini kandani, au kastroke kandani, akafai kuacha tule ring.
Oh, kakue clean kabisa.
Yani unafaa kuandika nayo iishe kabisa hadi ile ya mwisho kabisa. So mwenye atamaliza nayo hiyo ndio mzuri.
Na,
And then hufai kubite nini the cap, na hufai kubreak hii nini.
hufai kuuma uma, yeah. So inabaki ikiwa tu mpya. Ile tu kitu iko ni inki peke yake.
Inabaki ikiwa mpya. So most of the time ulikuwa unapata the more you are using them like that, imeisha, of course you cannot reuse it.
Mm.
But una feel okay, hii kitu ni kama nimeinvest a lot of time in it.
Eh, na kuitupa haita feel so good.
I cannot throw it. Itakuwa ngumu kabisa.
Unaiweka tu. Haina any value to you but unaiweka tu.
Una just keep it for the aesthetic kama sijui I don't know.
Mm. Hadi si aesthetic.
I really sijui understand why we keep these things.
Mhm.
Ni kama for example say ukienda ununue njumu, ununue kiatu ya Nike.
Ya Nike.
You see the way they are packed very well.
Hiyo box, hiyo packaging yao, hiyo box.
Hiyo box tu ukiinua tu hivi utoe viatu zako. Najua hiyo kazi hiyo nini hiyo package imeisha.
Eh.
Juu kama kazi hiyo package ni gani ingine?
But utaona msee ameiweka tu hapo kwa shelf.
Ama kuna wazee wanatumianga ukishatoa hiyo package na uko kwa duka, of course you are not in the shop.
Mhm.
You are the buyer, the final consumer.
Mhm.
So ukishanunua hiyo package, how else do you expect to use that nini that package hiyo ikawa kwa box? Ama utaenda uchukue viatu zako ukishawasha at some day you return them to that box.
Mi huwa nawonder. Hiyo ni kitu inakujanga tu naturally hadi huwezi ipiga.
Ama I don't think it's natural because utapata kama ukikula mkate, even you don't think twice.
Mhm.
Hata ni kama ukibakisha slice ya mwisho unakuwa ukifikiria, "Ah, how am I going to remove the last slice nitupe hii karatasi ya mkate?"
Oh. Eh. But ni kama nini? Hebu ongelelea story ya packaging ya Apple venye huwa na package phones zao.
Okay, I think okay, I have had this story.
Mhm.
I'm not going to give the story. You people should do some research on this story. But Companies, there are companies that invest millions and millions of money, invest a lot of man hour ama a lot of human resources, ama wako na tu department yake ile ya marketing, wakakaa chini, hiyo wasee wapo wa iPhones, MacBooks na everything hizo, that's the Apple Incorporation, hiyo company.
The Apple, eh.
So wakakaa chini wakauliza, "How are we going to make sure that these people remember us?" Ni kama, before nimalize story ya Apple, ni kama when you have a, so ukifungua a very good ni shop ya keki, unajua there are two ways you can package hiyo keki.
Okay, moja.
Unaweza package na hizi paper unaenda kununua hizi general papers from the shop. Iko just white paper, you just stack it na unafungia customer, unampe.
Oh.
Of course amepata keki yake, amebambika juu keki is well packaged na iko ready, ashakuwa served.
Niko.
Then you can go a mile ahead and brand that cake. Ni kama Cake City.
Oh.
Kwani Cake City inajulikana kwa nini?
So ni hiyo.
Cake City haijulikani sana ati juu they are making a very good cake than compared to other people.
Yeah, cake zao si ati ni nzuri sana.
Okay, they might be good.
Like si sana. Ni keki tu, ni keki tu, ni keki.
Hatuchomi brand yao. Their cakes might be delicious, might be sumptuous.
Okay. Yeah, but
Inaweza kuwa tamu, they are well cooked, zimepikwa na all the ingredients kabisa, like ukicompare na another brand, naweza sema the nini, Cake City iko in a good placing.
Okay. Iko okay, iko better.
Cake City, ukianza kucompare cake ya Cake City na unaweza compare na kama ya Festive. You know Festive is a very big company yenye ina work na a lot of people na iko na a lot of manpower na human resources wenye they can make good, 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 good cakes. But Cake City is not remembered for the good cake that it makes.
Oh, so
Cake City, the packaging yake iko na all those labels, Cake City. So even when you finish your cake and you dispose that packaging, kuna mtu ataenda apatane nayo akipita tu.
oh. Oh, ni
Naona venye watoto wanapita akinini
akipiga piga vitu na miguu, yeah.
kicking everything on the road. So hiyo paper hata tuseme ile inaitangwa inaweza kuwa tamu, they are well cooked, zimepikwa na all the ingredients kabisa, like ukicompare na another brand, naweza sema the nini, Cake City iko in a good placing.
Okay. Iko okay, iko better.
Cake City, ukianza kucompare cake ya Cake City na unaweza compare na kama ya Festive. You know Festive is a very big company yenye ina work na a lot of people na iko na a lot of manpower na human resources wenye they can make good, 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 good cakes. But Cake City is not remembered for the good cake that it makes.
Oh, so
Cake City, the packaging yake iko na all those labels, Cake City. So even when you finish your cake and you dispose that packaging, kuna mtu ataenda apatane nayo akipita tu.
oh. Oh, ni
Naona venye watoto wanapita akinini
akipiga piga vitu na miguu, yeah.
kicking everything on the road. So hiyo paper hata tuseme ile inaitangwa indecent disposal. Hata ukirusha tu on the street, kuna msee tu atakuja ipige, then on, ah, hii ni cake, hii ni cake, hii ni Cake City.
Cake City.
Now
Like hiyo ni kama marketing strategy yao fulani.
so like now hiyo ni marketing. Sasa even when you see that name, hata kama ukipata hata kwa dustbin,
Alafu iko so shouting, like huwezi pitisha macho ukose kurudisha tena.
bas, huwezi pitisha ukose kuona. Hata ukipitisha tu utakuwa like, "Okay, I've read, nimeona mahali Cake City."
Okay.
So ukipita on the streets of Nairobi uone duka Cake City, utataka kujua, okay, what do they make, ama how good is their package.
Lazima tu unge. So yeah.
Ni kama tu pizza, Pizza Inn. How did you go, what did you know Pizza Inn? Ulijua Pizza Inn juu tu ni juu ya pizza ama how many people make pizza?
Okay. As you know, by then ni hiyo packaging yao. So
The way they package, hata saa ingine unaweza nunua kapizza kako kule, then unabakisha slice ya mwisho.
ah, si ndio nishaiona kwa ploti, like, unapatanga wasee kwa ploti after wamekula pizza. Si ati hizo packaging hawaweki kwa nini, kwa dust.
Haiko na
Wanaiweka hapo juu. Lazima neighbor aone nimekula pizza weekend.
hawekangi kama zingine, like okay, unakula kapizza kako unamaliza, then uko na dustbin.
Ah.
Yes, si ati iko full na si ati ukiweka hii nini itajaza, but okay, this packaging is so delicious for it to go, it's so delicate ama
Yeah. Si ati iko full. Zi. Bas. So na baadhi hiyo kitu wanaifanyanga intentionally.
like, it's too intentional.
Yeah, acha ikae hapo neighbor aone yenyewe.
It's too intentional even to the consumer and also huyu msee wa Pizza Inn, una get?
Eh,
Like huyu msee wa Pizza Inn alikuwa sure when I make this packaging, huyu msee atakuwa na ile ability ya kuitupa immediately, una get?
ni ngumu, itakuwa ngumu kuiweka kwa dustbin tu direct after.
Before you put it on the dustbin, there are some two to three people are going to see it. Hata kama brand yetu ni iko well known, but Every time you see something, unajua you always remember.
Kweli by the Yeah, ni ukweli.
I like when you don't see it so much, nika Coca-Cola. Kwani why do Coca-Cola advertise every now and then?
Oh, ndo.
Because every time you see it, even if you don't like soda, ama hata kama unadhani Coca-Cola is too what?
Liko?
Hata ukidhani Coca-Cola is everywhere ama is too common, every time you see it advertising, okay, you feel like there is something new.
Oh, yeah.
So you want to experience the newness.
Yeah, strategy by the hii nishiona ya ploti msee amekula pizza yake but hataki kutumia packaging.
Huwezi.
Ameiweka tu hapo.
Kwanza unataka hata jirani yako kwanza aone kwanza nika ulikuwa unakula pizza juu.
Siku mbili tatu ndo sasa.
Kukula pizza kwa economy si mchezo.
Si mchezo.
Now let us go back to the iPhone ama Apple company.
Aha.
So they made a company specifically for them to design this packaging.
You wameenda to that extent.
Ukishanunua packaging ya iPhone, when you are unpacking it, you cannot compare unpacking ya iPhone na venye una unpack hizi zingine, the other brands.
Na ya ni ukweli, hiyo ni ukweli.
You cannot, because ingine unararua ni kama tu nini, neon.
Ni kama nione
Neon hata unaweza wachia packaging yao.
hiyo hadi, but pia kuna msee anaweza iweka.
You always feel like, okay, unless ni your first phone, una feeling okay, this what is important here ni hii simu tu na earphones na charger.
First phone leo lazima tu. Okay. Eh, no wonder by the way, hadi unaweza jiuliza mbona sometimes wanawekanga hiyo effort mingi kwa hiyo box.
Like okay, ni kama sasa nikuulize, how many ni box ngapi umeona zimetupwa za kina Neon, za kina hizo Macamon, za hizo masimu zingine, na hujiona ya box ya iPhone imetupwa?
Okay, ni ya iPhone nao sijaiona. Hiyo nao sijaiona, siku fit.
Ile ona ile genuinely kabisa.
Ile genuinely sasa kuongea.
Ushiona packaging ya iPhone imetupwa?
No way. Mi sijaiona.
Na ukipata msee ako na hiyo simu ya iPhone, wewe muulize packaging yake iko wapi.
Atakuonyesha into detail na damn.
Hata fikiria mara mbili, anajua mahali iko. Na si ati hiyo packaging you can easy. Huwezi weka vitu zako hapo.
Huwezi, hakuna kitu unaweza weka hapo.
Akienda akupea akakwambia okay, iko wapi, umwambie nipe. Akikupea hata ufunguanishe. Hata utapata hata kale kasindano kakudunga utoe SIM card.
Kale utakapata hapo.
Hautakapata ndani. Like iko totally totally empty.
Oh. Eh.
So they made it for the people to keep it, for the people to be seeing it, for the people to have that moments with it.
Oh. So wakiona tu wanakumbuka hiyo moment tulikuwa na unbox hiyo nini.
Yes. Oh yes. And it makes you feel so so bad throwing it, such that you feel tu nafaa tu kuiweka hadi ile siku utakuwa unatupa simu yako utupanisha pamoja.
So ni
Of which hiyo ni kitu haiwezi happen.
so haiwezi happen.
Itakuja at some point, inaweza potea at some point.
So ikikaa hapo tu ni very satisfying.
But it's too satisfying kukaa.
Ukiona tu hapo una feel satisfied.
Yani hata even with the simplicity yenye ameiweka, with the details yenye ameweka inside that production of that box, even more than the phone itself, it is so so decent.
No.
Hata ukiangalia packaging ya tu nini tu
Tunia earpods twa iPhone.
AirPods to iPhone, they are very nice. They huwa yani zina pop tu zinatokea. When ukibuy hiyo huwezi compare na zenye unaenda kubuy za Raimo.
Ni ukweli.
Hiyo pepa yake.
Ayo Rema hadi unatolewa kwa barabara na unaiacha kwa basi bana ukienda home.
Na unatupa ijiadvertise mambo ikiendelea.
Eh.
So I feel like these people are doing it so so intentionally, wakijua the moment if we make this thing for these people to go and throw it, haita attract, haitakuwa na ile attraction you want, na haitakuwa na ile feeling.
Oh, yeah.
Unajua sometimes people just buy because of the feeling, not because of what they want.
By the way, ni kusatisfy feeling tu.
Because unaweza kuwa unataka simu, but tunakwambia between iPhone na Samsung, unasema iPhone ni kaa iko na class.
Samsung. iPhone iko na class. Na ni class tu.
Not because Samsung cannot serve you, but seme hata for instance, I was talking to another a driver some day back tukienda home some time back. Nilikuwa tunaulizana between iPhone, Samsung na hizo other brands za simu, which one is better?
And Samsung. Eh?
Alituambia tu genuinely yeye, yani ni kama inategemeanga na what you want from the phone.
Ah, okay.
Kuna ule mtu anataka simu yenye inakaa na moto for 7 days.
Okay.
Huyu msee hata ukimpea katululu, maisha yake iko tu fi.
Atakuwa sawa. Huyo hao ni wale wasee wa nini wanaendeanga. Kuna hii kampuni inaitwa Redmi. Redmi unasikia kuna time stima zilikuwa zinapotea, unasikia wasee stima imepotea wiki 2. Unapata wasee wa Redmi wanasema bado si tuko na charger, tuko na charge kwa simu.
Redmi hata unaweza connect simu ikuwashie TV.
So I don't know, maybe.
So you see, kama unataka durability ya battery, you're going for Redmi.
So utaendea Redmi.
You get?
Xiaomi, inakuwa Xiaomi.
Na Xiaomi ama whatever the brand you want yenye iko na higher battery ni life.
Eh, aha, for sure.
Then kuna ule mwingine anataka aesthetic.
You are going for kina Samsung na iPhone. Ndio mwanza kubishana ni nani ako na simu
Na iPhone. Gori. Sasa hii inaingianga kwa class.
Kwa class.
Kwa class sasa.
Then kuna ule mwingine anataka ile heavy use.
Oh.
Okay, kama if you are not going for heavy use, the reason for you just buying Samsung ama iPhone ni ile tu aesthetic, just for you kupandisha class.
Ni aesthetic tu.
Ndio utapata mzee ni socialite, kazi yake tu ni kupiga ni kupiga picha.
Eh, kupiga mapicha.
Picha unaweza piga na Xiaomi na itoke vizuri sana, una get?
Na nitoke
Kuliko hata ni iPhone. Though iPhone inakuwa na kamera mzuri, we understand.
Iko into detail.
Ama unapata tu kuna ule msee tu ana kazi mingi, kazi yake ni tu ni kuchukua calls, kufungua some few few Chrome nini sites, then you get out of the phone.
Nini?
What is the reason for you buying an iPhone if not your class?
Hiyo tu ni class. Na sasa iPhone by the way nakuwa tu mi sijui, but wanakuwa tu wamejiweka tu mahali like Anyway.
Wanakuwa na kakiburi. But I feel okay, when you compare iPhone na Samsung, they are not so different, but lazima kuwe na hiyo debate.
Lazima na itaisha.
Na itaisha.
Ni kitu tu itaishi.
It will continue going.
Hata Samsung iweke feature kali aje.
Hata ikose kuweka.
Hata ikose kuweka.
Mradi tu imetoa simu mpya, watu, people will be comparing the newest, the version of that phone with the newest version of iPhone.
Eh, yeah.
So inaendelea hivyo. So I also feel like, okay, as people ni kama tunakuwa pia conditioned to do the same. Like unapata kama an African country like a Kenya, when we are doing our policies and our taxes and everything, we are relying so much on IMF. I was listening to Kimani Ichung'wah on an interview kwa Obinna akisema, you see, the moment hii mafuta ilikuja ikapanda sana, then the government decided, "Oh, okay, mafuta imepanda sana, how are we going to reduce the prices?" Then they said that now for us to reduce these prices, we have to cut the tax from 16% VAT to 8.
To 8,
Alisema IMF ilikuwa ina complain. What the reason of IMF complaining? Because hizi ni hizi their conditions zao walikuwa wamepeana.
Oh.
So it's like they are giving us these conditions, we live under their conditions, ndio hata tusiendelee sana, because unajua ni kama bank. Unajua bank haiwezi bambika ati kila time you have money, you are not borrowing from them.
Oh, Lazima ubore ndo honey interest sasa.
They get the interest.
Wakule the interest.
So when they are getting that interest from your borrowed money, They are growing.
Wana grow, wanaendelea. Wanasikia vizuri.
But every time we kazi yako tu ni kudeposit pesa.
Kudeposit,
Wewe, yani, you have too much to go and just keep depositing.
Ndo Eh, juu kwa siko wewe ndo una earn interest.
It's not working. So biashara yao ni they give you money, you go work with it ama do whatever you do with it.
Rudisha.
Ukirudisha, you rudisha with some money.
Yeah.
Na interest yao si ati inakuwa kidogo, inakuwa juu sana. Every 100 shilling given, you give them at least 10 ama 15 going up.
10. So inakuanga 10%.
Inakuwa double digit. I know, going upwards. So you see their business is giving you money. So the same with IMF. So IMF, people who put money in IMF, if they do not get a way of keeping countries dependent on this bank, this bank is going to collapse at some point.
Na hawezi taka kitu kama hiyo.
Na hii bank ikisha collapse, it's not going to be serving its purpose.
Its purpose.
So itabidi tu they have a way of keeping us as Africans keep borrowing, borrowing.
Oh.
But they have a very interesting nini.
No,
Niko na a very interesting fact. I was watching Citizen TV on Thursday before you give your point. Nilikuwa na watch Citizen TV on Thursday on the data point. Walikuwa wanasema Tanzania wako na deni ya around 600 point something billion na sisi tuko na 12 trillion.
Ai, that's big difference, bana.
Na hiyo Hiyo Tanzania, that their debt is 52% of their GDP.
So big.
Na yetu 12 trillion ni 67 of our GDP. So I'm like, okay, how small GDP is Tanzania? How is Tanzania?
Hiyo ni 52 na iko ni billion. Yetu iko ni trillion, ndio?
Yetu ni 12 trillion. When you compare, the difference is like a day and night, but still, like, it's sitting half of their GDP.
Ni kweli. Juu kama ukicompare 67 na 52.
So which means for us to ndio saa tukiweza sema tulipe, wao walipe 52% na sisi tulipe 52, 52%, si tutakuwa tumelipa a lot of money, wao watakuwa wamelipa kidogo, na bado yani si ndio tutakuwa tumelipa.
Ndio tutakuwa tumekelea ile big.
So like, see, we are too much entangled. So now that brings a very interesting question I wanted us to discuss this week. When you remember in the beginning ama last week after mafuta ilipanda, the opposition announced that The Gachagua guys ama the united opposition, ukiinclude kina Kalonzo, kina hao wasee wote, walikuwa wamesema the moment hiyo mafuta itateremka by Tuesday ama by hii wiki sasa hii inaisha, ataenda kuingia kwa streets.
The Gachagua guys. Bas. Oh. Ni hiyo timu tu ya Gachagua. Tuingie street. Gachagua kwanza alikuwa ameiweka personal at I'll know ataenda mobilize nini Gen Z. Amehold Gen Z.
I'm going to call them the Gen Zs.
In fact, karibu awaite my Gen Z.
Na tena anasema Gen Z tunaomba tu mtusaidie hii maandamano tuweze kuangusha serikali ya Ruto na tuambie arudishe mafuta chini. So I'm like, my question was, if we can discuss, do you think kutaikuwa na maandamano ingine kama ile ya June 2024?
Okay. Me for me, I would say yes.
Okay, reasons being?
Okay. Reason being ni kitu we have been there. For example, mi nasema tuko na experience.
Okay.
Najua ili happen, nakumbuka 2024. Ndio, ili happen 2024.
Kulikuwa 2024 18th, hiyo ndio ilikuwa kama warm up.
Ilikuwa tunaanza Warm up sasa.
Then 25 hii ndio ilikuwa sasa ile kimataifa sasa hadi watu wase wengine walikuwa na copy ya 25th.
2025 ikahappen sasa ikakuwa kila mtu akajua. Sasa niambie nini
Then after 25 walikuwa saa kila every Thursday, ilikuwa 25, ilikuwa Thursday, ndio? So every Thursday kulikuwa na lazima turudi streets for the next around 1 to 2 months before wase waanze kupoa.
tunarudi street. Turudi street. Kupoa, yeah.
Kupoa.
So with all that now niambie nini inatuzuia tusiingie street this year?
Ala. So wewe una feel like, okay, juu wase amezoea kuingia street na everything.
Tuko na experience, tunajua kukimbizana na hao wakitukimbiza.
So we are going to use that experience to go back to the streets.
Tunajua kuoga na hiyo maji yao ya pink. So,
So, but my take, I think, is too different from what you're saying.
okay, how?
For me, I would take it like this. Eh? Let us say that when you remember the history of Kenya, maandamano, the biggest maandamano haiko si ati ni hiyo tu ya 25th ilikuwa kubwa peke yake.
Okay, yeah.
But in our memories as my youth, ama ma Gen Z ama the young people, we can always remember June 2020, 2024 kama the biggest maandamano because it's something that we experienced, something that we witnessed, something that we documented.
Hiyo ndo ilikuwa the biggest, yeah, tusha experience. Tushaiona. Na ni fact ni kitu I guess naweza sema ni kitu itaishi kwa vichwa.
Kama sisi. Ni vitu itaishi kwa vichwa za watu. You get?
For a while.
So for us kama ma Gen Z ama the young people, ni kitu tumeona, tumewitness, tumeparticipate in, imetu affect directly in one way or another.
Sana. By the way, hii ilitupiga direct.
You get? Yes. So for us, we feel like hiyo ndio ilikuwa the biggest maandamano. But okay, flashback, when you talk to us, hawa wakubwa wakubwa kama kina James Orengo, kina Raila Odinga, watakwambia hata si time tulikuwa the youth, tulikuwa wabaya, tulikuwa na ile maandamano ya kuleta nini, multipartyism.
Tulikuwa wanoma bado. Tulikuwa wabaya.
Na get?
Yeah.
So hii maandamano ya kuleta multipartyism si ati ili happen, si ati ni wasee tu alisema, alienda akaambia Moi, "Manze, tuko na barua yetu hapa, tunaomba tu turudishie multipartyism because as Kenya, manze Moi, tunaona Kenya sasa ikiwa na one party state is not doing very well.
Haiko happen hivyo.
Wewe unaona aje? Si turudishe tu multipartyism?"
Lakini hebu niambie like ni kitu huwa tu ina happen. Like politicians, they don't listen to the polite words.
Okay, for me I feel okay. Take it this way. Okay? Nataka na, I want us to discuss politely.
Okay.
Pole pole. Kama watu wakubwa sasa, juu sisi ni watu wakubwa.
Okay. I'm ready. Okay, watu wakubwa wako na akili.
Watu wako na akili. Take yourself and your father. Let's say your father is the government. The way he is now, just assume the way he is, okay?
Okay.
And you are the citizens.
Okay.
When you're young, you can see things the way they are changing.
Yeah.
Let us talk about hii career choice. You go to your father, ndiye anakulipia fee, ndiye anakufanyia kila kitu. Nenda unamwambia mzae, mi naona nikienda nifanye course ya, ni course gani inakaa bure lakini nikaa iko na tudo?
Ni kaa bure.
Yeah.
Nitanga BCom, ni BCom ama?
Tuseme tu chague tu course tu ya udu.
Okay.
Ama understand, ama umwambie, mimi mzae nimeona umenilipia hadi hapo third year, but mi naona mi hii yako haiwezi. Mi nataka nianze kufanya skills za YouTube.
Okay.
Juu umesikia ma YouTubers wengi akisema penye wazazi walikuwa strict before transition. Mi naona hii kazi ya masomo throughout me hainisaidii.
Anisaidie.
Nataka nianze kufanya skits.
Okay.
So unajua mzae hata kuachilia tu hivyo ovyo ovyo.
Haezi jadi mi
Kwanza atajam juu kwanza ataanza kufikiria hiyo pesa yote nimespend on you nataka iende wapi?
au kama sasa unakuja kuniambia.
Na
In fact ataita upumbavu. It's like atakuita stupid.
itarudi aje?
Hadi anaanza kuita, "Are you stupid you?"
Juu kitu ya kwanza atakuwa anataka kuona the KPI.
Okay.
How are you going to measure your improvements na You are going to measure your success. Because you know when you are following the line of education, there is a way you can measure your success. First, by achieving, getting your degree, okay? After getting your degree, you go to tarmac, unatafuta job, una get job.
Unatafuta job.
Then you get promotions going forward. You can measure your KPIs. But ukiachia job hapa, wewe useme unaenda kufanya skits.
Kuingia skits, vlogs.
How long are you, how sure are you that zitajipa? So ako like, okay, you are not using your mind.
Jume.
He's not seeing what you are seeing.
Enyewe hataona by the way, hataona.
So mzae ndio the gava, na wewe ndio the citizen.
Haezi ona. Okay.
Now put yourself in those shoes. There is the government and there are citizens. The government is doing everything it thinks is right.
No, I see. Yeah.
Of course, government inakuwa na advisors. Ukisikiza tu Ruto vizuri, ni ako na maadvisor kama 1 million. Wenye anamwambia, okay, kuna hii barabara kutoka hapa wasee wameteta sana, enda utengeneze.
Ndio utengeneze hiyo.
Ukisikiza, I was listening to Kimani Ichung'wah akisema yeye hata angaliangi social media, asomangi gazeti. Hata ile time mnaenda kutukana Kimani Ichung'wah, mnamweka kale kadem kale
Yeah, hadi hazionangi.
kale muka wa Ruto. So when you are putting him as the wife of Ruto, they does not see shit.
Okay.
Nyinyi ndio mnaona hizo vitu, nyinyi ndio mnajibamba. Then mnajibamba na admin wake. Yeye ajali. Mfanye vitu zenye mtafanya, but kuna ule advisor mwenye saa atakuja nini saa at some time back amwambie wasa amesema 1 2 3, can you check? Ama wanaenda wana analyze everything that you are saying.
Oh. Nakuja ana summarize everything.
Wanatoa some very good points from the jargon because you know also people talk a lot, sometimes you cannot consider everything.
Hey, watu ongea na.
Anamwambia, okay, tumeona wasa ameongea sana, but kuna hii barabara kutoka hapa na hapa, hiyo imekuwa na with a lot of focus.
Yes.
Make that one, itakupea some nini milestones. Ama enda ujenge hii shule, enda ujenge hii soko, tengeneza hapa na hapa, bas you're going to touch the hearts of the people.
At least hapo watu wamefocus sana, wamepiga kelele sana. Okay.
So from there, now this is the government. Government, it has those people. These people can be stupid as well because anaweza kuwa ni wazee na very very self interest. Huko uko sure kwako Karen kuna kabarabara kataka kutengeneza, naambia Ruto, naona ukifocus na hii barabara inaenda hivi, na wewe unajua inaenda kwako.
Sasa watakusikiza. Kumbe wewe uko tu ile self interest.
Ah, zinataka iende kwako. So Ruto anaenda anatengeneza barabara, anakuja anaambia watu nimetengeneza kilomita 100 kutoka hapa na hapa, watu wanasikiza kweli hiyo barabara inasaidia nani? Ni kama hii nini expressway. When expressway was being built, ilikuwa ina connect matajiri from Westlands to JKIA.
Tu by the
That thing is not even considering the common mwananchi. Because common mwananchi mnabishania hapa chini. But mzee anatoka kutoka Westlands hafai kukwama kwa hii jam. Anafaa kufly over.
No, by the
Anafaa kuenda na expressway, aende akaingia JKIA direct.
Okay.
Ama mwenye anatoka Mlolongo nini akikuja JKIA. Because it's almost serving JKIA peke yake. Which other place is it serving?
I don't think so.
You see? So the common mwananchi is not considered in this. So huyu ni mtu alikuja akaambia Uhunye sana, I have a dream.
Akawa
Ukitengenezea tu wasee expressway.
watafurahia.
Kwanza ni aesthetics, wasee atakuwa tu na wanaona wanasema this is the China of Africa.
So
This is the America of Africa. You see?
every time I would blame the nini advisors. Juu unasikianga kuna time Ruto anapiganga story. Hadi unajiuliza yeye msee bana yo.
Unajiuliza what is the difference between this man speaking and the one mwenye ana implement hizi vitu?
Eish, yeah.
Like they are two different people.
Yeah, very different.
Yani ni kama amekuwa pruned.
Like unashangaa mzee bana, kwani unatuona aje wewe? Unatuona aje?
Ah, kwani inatubebanga aje man?
So tunamwekea blame, kumbe shida si yeye.
But pia kuna shida zake because hii himself anafaa kuwa na ile capacity ya kusikia hata kama ni vitu kiasi za wananchi, though anasikizanga sometimes.
Yeah.
We cannot say asikizangi, but he gives a lot of promises, you get.
Okay. Yeah, wewe sana bwana.
So his advisors are also bad. So now I was bringing you to this point. So when you are telling government one thing, we are like 50 million people.
Oh.
The government ni kaa Ruto, we are addressing Ruto every time.
I get it.
Though Ruto akona watu anaweza disseminate ama anaweza pay hizo kazi wa accomplish, una get.
Kuna ni watu wengi sana wako nao.
But every time you are addressing Ruto. These are 50 million minds speaking to one person.
Eish.
Utapata 20 million people agreeing on one thing, the other 10 million are disagreeing.
Wako on the other side.
And then the other 10 million,
Wako tu hapo katikati.
hiyo ndio ya noise sasa, uncensored.
Anapiga na alafu na
Inaingia hapa ina support, ikipanda sana ama hii ikiteremshwa anaona hapana, siwezi kaa on a losing team.
haiwezi, yeah, anarudi ile imeshoot, ile imeshoot.
Acha niende kwanza, hii ni ngori. Anaenda anapush, anapush, anapush.
Sana side yako tu.
So unajua gava, okay, wewe you are on one side yenye una support. Kama sahii kuna wale wa one term na two term. Kuna ule msee sahii kabisa, candidly that man is on one term. Huyu msee ukimwambia two term mnaweza kosana, hata mnaweza pigana.
Si mnakosana hata kama ni best yako hadi anaweza kukata.
Then on the other side Kuna msee wa two term.
Anaweza kukata off. Yeah, serious.
Huyu msee kabisa totally amedevote time yake tu to two term.
Two term.
Wewe ukimwambia one term, amsikizani in any way, una get?
Na huwezi mwambia shit. Yeye ako two term. Anajua two term ni two term.
So the government is listening to these voices, the two of them. Na inajaribu kuweigh which one is heavier. But at some point this voice comes in a balance. Wewe unataka gava choose gani? Sina choose saa ile inaifavor. So kama ni gava ya two term, itasikiza two term.
Ile inaenda na yao.
Na nyinyi mkisema ati gava isikizi, haisikizi juu nyinyi mnasema one term, and that is not the interest. Inaenda na two term because it's the interest, na pia kuna wasee wana support.
Na support.
Same na maandamano. So people are trying to say hatutaki finance bill.
So okay.
But kuna wale wase wengine wanasema hiyo finance bill by the way ni mzuri. Ikikuja itatatua makosa 1 2 3.
One, two, three. Kuna tule mtu ame by the yeah.
Okay? Kuna msee amesoma na pia wenye wanapinga pia anaweza kuwa amesoma wote, okay, equally, okay? But wenye wanaenda maandamano wako sure kabisa hii tukikosa kwenda maandamano itapita.
Itapita.
Because already gava na watu wenye wana agree, they are on the same page.
Na ikipita tutaumia.
Na gava iko na capability ya kupitisha, okay? But nyinyi mko on the other side, hata mkiongea haja msikizi. So lazima muende kwa maandamano.
Kwa maandamano. Yeah. Lazima tuingie street. So enyewe hapo nimepata point ya kwa nini watu wanaendanga street.
So umeona kwa nini watu wanaenda kwa streets.
Yeah.
So okay, now let us go back. Hii maandamano ya 2024 June itaijirudia kweli? You said yes.
Yeah, me I say yes.
Na umesema yes because we have tuko na experience.
Tuko na experience.
Na we have that, kwa hiyo zeal, kulikuwa na hiyo thrill.
Hiyo zeal. Kwanza alafu mneti sasa imetusukuma.
Kulikuwa na hiyo thrill ya kuingia maandamano, mnaenda mnapigana, okay?
Yeah. TikTok nini, IG, kila mahali.
TikTok na kila kitu. So kuna ule msee ako like, okay, I'm waiting for that moment to come back again, so ndio tena tuende tupigane pigane kiasi now I see you see how far it goes.
Tukimbizane kimbizane. Alafu ni kama alafu kuna hii point ya ni kama sana kwa tuna time mingi ya kuharibu sana, ngoja hiyo time.
Hakuna mtu, but okay, I was juzi nilichukua Bolt.
Time tu ikuje nini
So tulikuwa tunaongea na dereva venye saa hii the best family planning method, hata si tu tustick wanawake wanadunganga huku ama zile kweli wanaingizanga nini ama kutumia CD. So the only best family planning ni kuangalia the way Ruto is taking Kenya. Huyu msee wa Bolt alikuwa ananiambia say the best family planning method kuangalia venye Ruto anapeleka economy.
Ni kuangalia venye Ruto Inakushtua tu unaona hey.
Jinsi ukiwa na 1000 ukienda kwa supermarket, msee unaweza toka na vitu mbili. Hata unaweza beba hizo vitu na mkono za 1000.
Na ni ukweli, ni ukweli.
Najua kuna time 1000 ulikuwa unaenda unarudisha change na bado hizo vitu unaziweka kwa cart na sukuma.
Na
Lazima we have to get means of transport ikupelekee home because of 1000.
juu ya 1000 but sahi kwambia sahi by the ni ukweli.
But see, 1000 ni kama valueless. So ukifikiria hivyo unaona kupata mtoto wa kwanza, wa pili, then unaangalia SHA.
1000.
Joya niliambia sasa alikuwa amepeleka msee mwingine ende akadeliver. Mzee alienda akaambiwa SHA haifanyi. So without 60,000 anzi hapa haiwork, haitaweza.
Ay, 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 ay.
Like si hatuchukui SHA. So kama una private insurance, you better just get money from the pocket. Ushaitibu msee from the pocket.
Mimi sijawahi bana.
That is Ruto for you. So when ukipeleka huyu msee hapo, upeleke wawili watatu uone amekaliwa SHA. Utaenda hata kuweka bibi yako mimba. Ama utaanza ku withhold.
Utaogopa.
Utaanza ku withdraw.
Utakuwa hapo inaitwa pull out.
Utakuwa unasikiza tu utamu, ukisikia imefika mwisho zamani unasema manze hii utamu imetoka.
Una pull out.
Acha kwanza tufikirie mambo ya economy.
Acha sasa tuangalie economy. Ruto tu akikaa vizuri ni sawa, tutaongezea mwingine. But for now, aish.
Tuone Rutonomics venye zitafanyika.
By then hii inaweza kushtua sana sana.
Now let us go back to kama hii maandamano ya 2024 itafanyika. So for me I would say hii maandamano ya 2024 June itafanyika, but not in our generation. Not even in the generation that is coming, that Gen Alpha. So for Gen Z na Gen Alpha, maandamano kama June 2024 itai happen. First, the government already sha learn tactics.
Okay, washatusoma.
Najua last time tuliwaambush, waliona tukipiga piga story kwa mtandao.
Walikuwa wanaona tu ni kitu tu ni kelele.
Ah, wanaona wase ni makelele tu. Mtu mwenye anaweza mobilize maandamano ni Raila.
Ni Raila.
Na kama Raila hayuko kwa hiyo maandamano, wase wenye walikuwa wanaambia Raila, bwana, enda upumzike. Hii maandamano ndiye we relax, acha tukuandamanie, acha tukuonyeshe venye inafanyagwa.
Ni sisi. Wazee wase walikuwa serious wakisema. So hiyo ni hao wase walitu underestimate by that time.
Na si madharau. They underestimated the youths. So when the youths came out and demonstrated, they were like, okay, what is happening?
Wakaona
I mean, this thing is picking momentum. Now, these people bado hawaja realize 18th, bado wakaona wasee wamechoka. Wenye tumepiga piga tear gas, hata kuja 25th.
Acha kesho warudi, next week warudi.
So wasee wakarudi kwa mtandao wakaambia wasee, msiende kupitisha ni finance bill. Otherwise tutaingia kwa parliament.
Kina Kimani Ichung'wah akasema hiyo ni ile tu nini wa mtandao.
Hiyo tu ni inaitangwa nini?
Wale wa KFC na iPhone na Uber. Unaenda hapo umebeba Uber, unakula KFC na umebeba iPhone. Hiyo ni maandamano gani inafanyanga hapo?
Unatoka
So when the people stormed parliament, walijua, hey, this is not a joke.
wakapuzi.
From there the government learned very good lesson. There are very good influencers, na these influencers ndio wana push his narratives.
Kwa TikTok.
If these influencers both on all social media, even Facebook,
Alafu hiyo ni kitu hadi tulikuwa tunajirekodia live. Hata kama hujaenda, unakuwa tu unaiona, una feel ni kesho lazima niende.
unaiona na kwanza una feeling uko left out.
Unaamka unaenda.
So gava, even the neglected, hata hii nini yenye imekataliwa Facebook, government is putting their eyes on that.
So
Nasema so hata mkiraise sauti kiasi kwa Facebook, wako like, okay, you people tuko na nyinyi.
watajua tu venye watakudirect.
So hata Gachagua akisema nataka Gen Z muamke, I remember when Gachagua said, "I want Gen Z muamke mtusaidie kupigania hii bei ya mafuta." Kuna Gen Z walianza kusema maandamano Tuesday na akaanza kutoa posters zenye alikuwa anatoa.
Eh, niliziona kadhaa.
Akasema shutdown Tuesday, okay? Unajua government si already iko na foot into the social media. Already it has already paid the biggest influencers.
Okay.
Ukiangalia kama kina Osama, that man never speaks against the government. Kina Mercy Masai ashapewa nini in the department of the government. So sasa akienda maandamano kidogo, she has a lot to lose. Ukiangalia kama Oguda, that man is already deep in the government.
So unataka kuniambia tuko cooked?
We are cooked. Like ukiangalia sawa wasee wamebaki kiasi ni wale activists wenye wamekuwa tu akina Boniface Mwangi.
Wenye saa nakumbuka. For sure by the
Una get? Na Boniface Mwangi ako kwa gava sahi because he knows very well when he goes to be paid by the government, people are going to throw stones on him. Na pia kuna ile career goals ya kuwa politician.
Oh yeah. Okay.
So he want at least to align the people, hata kama ni very short time, but yeye akona ile long term goal ya kuwa politician at some point.
Ame sawa hataki kunini.
So let me stand with the people now.
Hata nini baadaye hata
Waone tu mi nimeabandon government, hata venye gava inalipa sasa inalipa ma influencers na everything.
na ameondokea ndo.
Me, I'm not getting paid. Na get?
Okay.
Hata okay, leave alone even getting paid. You know when the people are being killed, kuna wase walikuwa karibu na hizo bullets. Na kuna wase walikuwa injured.
Okay. Eh.
Na kuna
Alafu kuna msee tu wa home alipatwa na hiyo shit.
bas. So there are people who are affected closely. Na kuna wale sasa wako affected because ukisikiza stories. So kuna ile naita ripple effect.
Okay.
So kuna wale wase say already they are nursing wounds. Kuna wale wase they have buried their own. Sasa ukiambia msee tutume watoto waende kwa streets tena wapigane, they will never do that.
Okay, by the
Then hiyo ni Gen Z imekuwa wounded hivyo. Na hii ni gava ishajua how to buy the influencers. Again, our Gen Z in the next 10 to 20 years ndio watakuwa na dominate these leaderships nini positions.
Eh, by the ni si tutakuwa huko sasa.
So they will not allow something like, because the way we have discussed now, the government will never allow you to overthink it ama to seem like, hey, you are better than the government.
Okay.
So the government is always going to fight even when the Gen Z gets to the government, to the leadership positions. Mkienda kuandamana watakuwa wanashinda, kwani mnaandamana kwani hamna akili?
So
Na mkikuja sana wanaambia hata sisi tukiwa Gen Z tuliandamana, tuliingia streets.
tuliingia street mbaya. By the way, inaweza okay, ina feel inaweza go that way by the way.
Una get? Again, Gen Alpha now they are the children ama the kids of Gen Z wenye wamezaliwa time ya maandamano, some few 2 to 3 ama few years before maandamano na after maandamano, una get?
Wale majenzi.
Post 2024.
So wameachana tu na Gen Z kidogo.
So ni Gen Alpha. So Gen Z already saw what happened, all those deaths, all those high hopes, the buyouts zenye ilibaiwa na everything, what all that what happened.
Gen Alpha.
So they will be like, okay, we cannot send our children to the streets. So watakuwa kama wazazi wetu,
Eh,
juu wazazi wetu wali experience ile ya multipartyism.
ile huko ya.
So alikuwa threatened na Moi, si tumethreateniwa na Ruto.
Eh, ni mbaya basi.
So itakuwa za generation inaweza andamana tena
Ni after Gen Alpha.
after Gen Alpha, watoto wa Gen Alpha, na get?
But uko
Jo hatakuwa na any memory, hata mkiwaambia story atakuwa anashinda, kwani nyinyi waoga aje? Watakuwa saka Gen Alpha atakuwa kama millennials, atakuwa nini, sandwich in between two very very dangerous generations.
at such watakuwa kama millennials for that time. But well, don't you think Gen Z tuko so creative tunaweza come to na another way ya kunini?
Okay, I feel maandamano si ati when I'm saying maandamano haitakuwa, si ati nasema haitakuwa completely. Of course itakuwa, but at the magnitude of 2024 haitafika hapo.
Oh, haitafikia hiyo. Okay.
Ile ya kuweza Almost close to kupindua government, una get?
Kutingisha.
But maandamano will always be there because there is activism. The way tulikuwa tunasema kuna wale wase we are conditioned to believe in something. Of course there are genuine activists who want to see the country go forward.
Wenye wanataka kuona country ikichange.
Then there are those commercial. You cannot neglect those because kuna mse ataenda kwa, tuseme kama US Embassy, awapitchie very good nini idea, waambie, "Naona mko na idea ya kuimport ama ya kuexport rare earth, but hii rare earth bila maandamano hamtapata juu hakutakuwa na unsettlement.
Haiwezi. Okay.
If Kenya is settled the way it is now, hamtapata chance ya kuingia ke una get?
Oh. Na mambo hukuwa mingi bwana. Kai.
So if we threaten ama tukitingiza tu Kenya vizuri, mtaweza kuingia, msikizane na gava, the current government, na mwambie nao utaenda kusimamisha maandamano because you know where it is stemming from, na government itawasikiza na itawapea ile option ya
Mchukue Mambo ni mengi. Bana, mambo hiyo happen huku bana ni mingi.
So there are so many things that happens in between where if you can see things in black and white, you either hate the government, you hate the people in the government, you hate also the citizens, you hate everyone.
Damn. Damn.
Not because they are bad people, but because of how they made you believe that things just happen because they happen.
Vitu mingi happen.
Because hata ukifuatilia post 2024 June, unaweza pata after hiyo 2 months wasee washakuwa exhausted, ile morale, ile natural morale ishaisha.
Ishaisha.
So from there wasee walikuja akaanza kuwa paid. So wenye alikuwa na push sana ni the paid activist.
Yeah.
So najua wasee wako na kale kasai kamebaki kadogo, tunaweza mobilize wasee 13, wanaenda wanasema, "Ah, leo ni maandamano," wana print posters hadi t-shirts.
Wanarudi tena.
Najua ni maandamano gani ushaona na t-shirts? Ati leo kwanza tunaandamania sijui nini, kuna t-shirt ka 1000 ziko kwa street, nani anatoa hiyo pesa? Hiyo pesa inatoka wapi?
Na by the way.
You understand?
Sana, eh.
So for now hiyo maandamano ya Gen Z 2024 ni ngumu because of all those circumstances.
Ni ngumu sana kurepeat.
But kuna ile tu maandamano Gachagua ataenda acall, na because of the emotions of his supporters watatokea kwa streets wapigane. Kalonzo aende acall maandamano, wase hapa Machakos, Kitui, Makueni, watoke wapige pige dunduru kidogo one day warudi kwao.
Wasee watokee tu kadhaa watoke.
But ile consistency itakuwa. Then upate kama walimu, nurses waanze tu juu na maandamano is in many ways. Kuna nurses tu ameishi kuandamana sijui kutoka since time immemorial.
Na ma-lecturers wameishi tu kuandamana.
Malecturer ameishi kuandamana akisema leo hatufanyi kazi hadi tu CBA ifanyike. So inafanyika hivyo. So when Gachagua was calling for maandamano, it was okay, like you're calling for maandamano, you're telling Gen Z to go and fight for you, okay. Are your children on the front line? No.
Wapi?
So whose children do you want to fight for you?
Nataka tu Gen Z waende wawe tena.
So shut up, shut the fuck up and let people live their life. That is one thing. Again, politician anakuwa na their self-interest. Politician by the way anaonanga far sana. Kama Gachagua si ako sure, akiweza ita Gen Z wasimamishe country, Ruto will listen to him regardless of however he feels he is.
Atamsikiza. Yeah, okay. Ni ukweli.
Ama however difference they feel they have.
So ata try kila kitu, everything possible own Gen Z.
Aonyeshe Ruto Gen Z ni wa So hata sahii ukisikiza wasee akisema niko kadi, watu wengi wanasema niko kadi, unasikia Gachagua pia akisema niko Na Gachagua na Gachagua
Ni wake. Tuko kadi. Si nilisikia akionya Ruto ati oh, Ruto amejack tuko kadi.
Gachagua anaenda anaambia, anasema yako kadi na anaambia Ruto aseme yako kadi. As if Ruto ana youth wing.
Anaambia
Unajua UDA iko na very big youth wing.
Gachagua hataki kujua kitu kama hiyo.
ODM is the same. DCP the same. So almost every political party iko na youth wing. Normal youth wing wako na their own influence in some way because hamwezi kuwa youth wing na hamna influence.
Yeah, for sure.
Chama hamtakuwa na benefit kwa chama, mtatolewa. So when my youth wakisema kwa kadi, hiyo kadi sasa iko kwa opposition peke yake na iko kwa gava peke yake. Iko divided in between.
Gachagua na
So hata my youth Gen Z wakisema tuko na kura ka 8 million, haimaanishi hiyo 8 million itaenda kwa kikapu moja against the Ruto.
By the years.
Also does not translate that itaenda kwa kikapu moja to the Ruto. It will be divided according to how people think and also according to how the campaigns will look like, because unajua campaigning is a very tedious journey.
Bado kuna campaigns by the
First, it is very costly. Kuweka tu hizo magari lazima mafuta, hata usipee wasee do kuweka hizo magari mafuta uzunguke the whole Kenya.
Na hizo maposters kwanza.
Because I remember statistics zinaonyeshanga Uhuru in 2017 he went to 45 out of 47 counties in his campaign. Ni Uhuru ama ni Raila? I think Uhuru alizunguka zote if I'm not wrong.
Raila. Raila Amolo.
Raila alizunguka 47.
No, 40, 45 out of 47.
Zote. 45. Okay. So kwenda.
So ni mbili tu kuzunguka, of which I will try to check those statistics, but alienda less at, zikienda sana zenye kwenda haziwezi pita tatu ama nne. So ni hapo around 44, 45. So when ukicompare hiyo traveling yote, first sleep deprivation, money, watu wenye una move nao juu huwezi tembea peke yako.
Ni mbaya so.
Na pia kuna paid goons venye tuko tunasema unangojanga nini MP akikuja kwako kwa city center, unachukua do yake, then you run to the other side.
Before afike uchukue ingine.
Then kuna wale politician ana hiyo influence ama wase ana hiyo psyche, so they pay you to be here and they also pay you to be as fast as possible before afike ile place ingine.
Ufike, Uende hiyo ingine.
Umpikanishe.
By then hiyo pressure hata.
Waweze kuaddress juu hiyo pressure, kupiga picha, kuonyesha bado you are at par with your
So tunaweza expect Kasongo apungue zaidi kuliko hapo.
Hey, campaign msee ni mzito, but I feel Ruto asha crack the ground and he knows he has already stole a lot of money. He has a lot in his pockets, so he cannot run out of money. That is one thing.
Unajua how to Unajua how to play the game.
Again, he's young. Ni young, ako na hot blood, Anaweza kimbia almost everywhere, and then ako na choppers.
Yeah, by ako na nguvu.
That man has been owning choppers since akiwa MP.
Damn.
Wa North Rift. So huwezi expect akuwe exhausted that fast. He will run, he will have a run for his money. So ukicompare hata nilikuwa na discuss na msee mwingine sometime back, tukiulizana kwa nini, why is Kalonzo not so vocal ama not so outspoken kama Gachagua?
Bana, Kalonzo naye.
Gachagua is always moving, speaking with people on the ground, on the TV, everywhere.
Gachagua bana Ni comedian kwanza.
Juu ako na do. Ah, acha story ya comedian. Gachagua ako na do ya kumumuvisha, kumpeleka from one place to another.
Another.
Kalonzo alitoka government very long time ago.
Uko 2012.
Does not have that money.
Nini? Ilikuwa DP 2012.
Yes, he has a lot of money to save than to spend. So that limits him in a lot of ways. You get?
Yeah.
So that's the political weather. Na hiyo ndio, that's what was happening on the week about maandamano. So every time you see a leader trying to convince you that we should go to the streets to fight for one, two, three, ask yourself, what is the interest? If that interest does not fit you, don't go to the streets. If that interest fits you, by all means, be on the streets. But take care of your life, because a life, once your life is taken, even the benefits that you are fighting for, you not enjoy them. And if you are going to say that your people come after you are going to enjoy them, ask yourself, how much has changed after a lot of Gen Zs died in 2024 and 2025? How much changes are we seeing? Then you can make your final decision. That is my take. Your last.
Okay, my take inaweza enda hivi. As Gen Zs, ndio? So tukiangalia tukiona bedhi hivyo hivyo venye hiyo story imeenda, gava anaweza contract any kind of maandamano yenye inaweza happen iwatingishe, si ndio? So I don't know if we can tunaweza kuwa so creative to come up with another way, any way tu, taka ni new way ya kuongea to gava, then watusikize. Unajua
But you remind me on the next podcast, we take a little dive into some alternative ways on
Yeah, for sure. By the way, tunafaa kuwa
naweza kuandamana apart from going to the streets. Then We can weigh our options.
At least watusikize.
So remind me on the other one. Continue.
So that Hiyo ndo kitu nilikuwa nataka naweza nini, kama naweza urge Gen Zs, kama tunaweza kuwa tuna alternative ingine ya hata kama si maandamano, juu obvious wata counteract by the tunaweza kuwa hatuko successful tukienda na maandamano that time. So tukiwa na alternative, the better.
All right. So that is our take today. See you on the next one.
See you On the next one.
And thank you for watching.
Thank you for.